Mimi naitwa Padre Severini Ole Sanare Lekamoi, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na ni msaidizi wa paroko hapa. Basi kuhusu mwaka huu kuna mengi ambayo tunatazamia, lakini kwanza maneno ya Baba Askofu Mkuu katika mwaka huu nimeangalia na nimeona nichukue labda moja tu anavyosisitiza kuhusu uchaguzi, kwamba tuwachague viongozi wanaofaa na basi turuhusiwe pia kuchagua, sio kwamba tu tulazimishwe kuchagua. Ndio jukumu kubwa kwamba mambo yaende kwa amani ili baadaye amani iendelee katika nchi, na hilo nadhani la msingi sana. Lakini ametakia pia amani za familia, katika level za familia, katika jumuiya zote mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni la msingi. Kuna mambo mengi sana ameyaongelea, lakini swala la amani, familia kukaa pamoja, mambo ya magomvi yapungue, mambo ya mauaji, mambo ya vifo visivyotarajiwa. Kwa hiyo la msingi sana anaongelea tu amani, nchi iweze kuwa na amani na utulivu kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tukichagua vizuri itakuwa amani, na baadaye baada ya uchaguzi amani hiyo itaendelea. La sivyo tusipofanya vizuri, baadaye nchi itakuwa na amani. Hilo ndilo la msingi. Kwa kifupi ndio hivyo ningesema. Kwa ujumla inaonekana kwamba maadili yanashuka. Ndio hivyo hata tunasema katika level au ngazi za familia kwamba maadili yameshuka, hata ndoa zinavunjika, na vijana sasa hivi mtindo wa maisha unawaletea shida. Kwa hiyo ni kuna mambo yameingia ingia kwenye jamii kutokana pia na utandawazi ambaye ni lazima tujitahidi kuona bado tunahitaji kujilea ili tupate taifa zuri na kweli kuwekeza katika vijana hasa katika mafundisho, hasa katika kuwasaidia kuishi maisha ambayo ni ya nidhamu, ambapo tutapata taifa zuri. Nadhani hapo ndio msingi, jamii ikaweza kutulia, ikaweza kujijenga na kujitambua. Sasa ikishajitambua na hao vijana wakijitambua, baadaye tutakuwa na taifa zuri. La zaidi leo katika mahubiri ya Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Arusha, Askofu Mkuu Isaac Amani alipomalizia mahubiri yake amesema tumuombe pia rais wetu, tumuombe rais wetu kwamba mimi mwenyewe naona nimebarikiwa sana kuwa na rais ambaye tunasema ni mwanamke. Hata mila na desturi za Kimasai tuna heshima kubwa sana kwa wanawake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi, ni kitu kikubwa, ni heshima kubwa, ni Mwenyezi Mungu basi ametupendelea akatupa. Basi tumuombee, tumuunge mkono kwenye majukumu yake. Nimesikiliza hotuba yake jana usiku, ni hotuba nzuri. Ningesema tu neno moja tu kwamba rais wetu ni msikivu na anashaurika. Kwa hiyo tumuunge mkono ili aweze kutuongoza na sisi tukisaidiana naye. Na zaidi ya hayo basi, mkuu wa mkoa sisi Arusha sasa hivi tumebarikiwa, tumempata baba yetu Makonda, nasi tumuunge mkono katika ubunifu na shughuli mbalimbali katika kuinua mji wetu, mkoa wetu, jiji letu la Arusha likakaa vizuri. Ni hayo tu ningeweza kusema, lakini yako kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.